Majina naitwa Dr. Agustino Alfred Chengula, mkuu wa idara ya mikrobiolojia, parasitolojia na bioteknolojia. Ninayo furaha kubwa sana kwa kupokea mradi huu ambao umefadhiliwa na Korea, ambao wametufadhili mradi kwa ajili ya kutunzia wadudu kwenye ubaridi. Hivyo tunayo kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu wameshatuletea microscope, watatuletea kompyuta moja, watatuletea freezer ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya kujifunzia wanafunzi wetu, lakini pia kwa ajili ya kufanyia tafiti mbalimbali zinazohusisha wadudu wanaoathiri ya binadamu. Kwa hiyo sisi kama idara yetu ya mikrobiolojia tunaona fahari kubwa sana kuletewa vitu kama hivi ambavyo tulikuwa hatuna, na ilikuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa upande wa kutunza sampuli zetu kwa sababu ya kukosa vitu vya kutunzia hasa sehemu ya ubaridi. Kwa hiyo kutuletea hivyo vitu basi wamesaidia kwa kiasi kubwa sana kutatua changamoto mojawapo ambayo ilikuwa inaikabili idara yetu na chuo chetu cha SUA. Vifaa hivi vitasaidia sana wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, lakini pia kwa mwanafunzi wa BVM mwaka wa kwanza mpaka wa tano watakuwa wanatumia kujifunza kutazama wadudu, kwa sababu sio rahisi kuwaona kwa macho, lakini wakitumia vifaa hivi saidizi kama microscope basi itakuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Lakini na kompyuta ambazo zimeunganisha kwenye hizi microscope basi itakuwa ni rahisi hata kujifunza zaidi ya mwanafunzi mmoja kwa wakati mmoja. Hivyo itakuwa imetatua changamoto ambayo ilikuwa inawakabili ya kuona hawa wadudu kwa urahisi, hasa kwa kutokuwa na vifaa vya kutosha. Lakini kwa sasa kwa sababu ya idadi kubwa ya wanafunzi na vifaa vyetu vina uwezo wa kuonyesha labda zaidi ya mwanafunzi mmoja kwa wakati mmoja, basi itarahisisha sana ufundishaji kwa wanafunzi wetu. Na vifaa hivi pia vitatumika pia na wanafunzi wa masters ambao wako kwenye idara yetu, kwa nao watashiriki kwa namna moja kuvitumia katika kujifunza kwao. Zaidi ya hapo pia walimu walioko kwenye idara hii nao watavitumia wanaofanya tafiti zao kwenye maeneo mbalimbali yanayohusiana na wadudu.
Kwa majina anaitwa Dr. Jahashi Saidi Nzalawahe, ni mtafiti na mhadhiri kutoka idara ya microbiolojia, parasitolojia na bakteriolojia. Katika mradi huu mimi ndio kiongozi wa mradi kwa Tanzania, na mradi huu umelenga kuanzisha au kuboresha utunzaji wa wadudu, kwa Kiingereza tunaita Parasite Bioresource Bank. Na mradi huu utakuwa na awamu nne. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kukarabati maabara ambazo zitatumika, tumekuwa tukizitumia katika kufundishia wanafunzi hasa wa masters na PhD. Na maabara hizi tatu za parasitolojia zimekarabatiwa tayari. Awamu ya pili tunaofanya sasa hivi ni kuboresha hizi maabara kwa kuzipatia vifaa bora ambavyo vitasaidia katika zoezi zima la kutambua hao wadudu pamoja na kuwahifadhi. Kwa siku ya leo kilichofanyika ni wenzetu kutoka Korea ambao ndo wadau wenzetu katika mradi huu wamekuja kukabidhi awamu ya kwanza ya vifaa ambavyo vinakuja. Kwa sasa hivi wamekabidhi microscope tatu ambazo zitakuwa na mbili katika hizo microscope zinakuwa na kamera ambayo unaweza ukapiga picha na ukazitunza kwenye kompyuta au ukapiga picha na wanafunzi wakaona kupitia kompyuta, sio lazima kupitia kwenye microscope zenyewe. Kwa hiyo kwa awamu hii kwa kweli sisi imetupa faraja sana, kwa sababu tunaongeza uwezo wa kutambua wadudu katika tafiti zetu wenyewe na pamoja kufundishia wanafunzi wote wote wa kuanzia digrii ya kwanza mpaka digrii ya tatu. Na pamoja na hivi vitakuja vifaa vingine kama walivyozungumza wenzangu, kwa awamu ya tatu ya mradi itakuwa ni kuagiza vifaa ambavyo vitatumika katika kufanyia ukusanyaji wa hao wadudu mbalimbali wa wafugwao na wa porini vile vile. Na awamu ya nne ya mradi sasa ndio itakuwa sasa wadudu hao kuhifadhiwa kwenye vifaa ambavyo vitaletwa kwa ajili ya kuhifadhia. Ikiwa vizuri huko mbeleni, kwa sababu sasa hivi biashara imekuwa sana duniani, kuna biashara hata ya wadudu ambao wanatumika katika kutesti vifaa ambavyo vinatumika katika kufanya diagnostics za hao wadudu, na wengine kutengenezea vitu ambavyo vinatumika katika tiba vile vile kwa binadamu. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tunaendelea huko mbeleni vinaweza kutokea. Kwa hiyo ikifika hiyo stage sasa tuna wadudu wengi, inaweza ikawa ni fursa ya kibiashara na Chuo Kikuu cha Sokoine kikapata faida kwa kuuza hao wadudu na kupata fedha za kigeni, ikiwa ni moja ya sababu ya mapato ya chuo.
Jina langu ni Hanso Park, nimetoka Korea.
South Korea. Yes. Project is the Inclusive Business Solution. The name is IBS, supported by KOICA. So we started this program since 2021, and we are making the biobank, especially the parasite biobanking in Sokoine University. So these steps are for the analyze the parasites, and especially the morphologically we analyze the parasites. So we are collecting the samples, we analyze, and we identify which species are those are, and then we preserve them into the biobank. So these steps are for them. And also the students and the technicians, they can use all these steps. So they can be educated here, and they can learn how to preserve the samples and what is the biobanking, and they can use all these things. SUA is most important university in Tanzania because SUA, especially the veterinarian, the School of Veterinary is only in Tanzania, in Sokoine University, and the SUA is the most high the level the education, the school in Tanzania. So that's why we collaborate with SUA. All kinds of the work, the biobanking is very important. So we have to use the proper the equipment. So that's why we choose this one. And we want to add more the equipment for the biobanking. So I hope that this biobanking operating very well. So that's why we are very happy to be here, and we are very happy to support all these things. Ni Hansol Park, nimetoka Korea, South Korea. Yes, nafurahi sana kuona wewe. Tutaonana baadaye. Asante.